Kusema kama tuko sawa kwenye takwimu zako ambazo umezitoa, naweza kusema kwamba hii ni robo fainali ya nne, naenda kucheza robo fainali ya tano. Sisi kama wachezaji na timu kwa ujumla tuna malengo ambayo tumeweza kujiwekea katika msimu huu, na target ambayo ilikuwa mbele ni ku qualify kwenda nusu finali. Kwa hiyo hatuwezi kufika nusu finali bila kufanya vizuri katika robo finali. Lakini naweza kusema hii ni kurasa mpya na ni mechi mpya. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunaiangalia kwa jicho lingine, na tunajua timu ambayo tunakutana nao ni timu kubwa. Sisi tutawapa heshima yao, lakini tunahitaji kufanya vizuri katika uwanja wetu wa nyumbani.
كنا نتمناو باش يكونوا كل اللاعبين، لكن هذه تواريخ فيفا، تواريخ فيفا، واللاعبين كانوا في المنتخبات ديالهم، كانوا كل واحد عندنا في المنتخب التنزاني وعندنا غير، كانوا يلعبوا في المنتخبات، لأن يعني ما كنت نتمنى يكونوا، هذه أكيد، لكن ما نديروش عائق، ليس عائق باش ما يعرفوا الفريق ديالهم، الفريق تاعنا، ويعرفوا كيفاش حنا نفكروا، ويعرفوا واش باغي أنا، ويعرفوا واش نفكر. يعني مش راح يكون عائق كبير كبير. صحيح كنت نتمنى يكونوا كلهم، لكن هذه تواريخ فيفا، هذه ما فيهاش أسئلة كاع.
Anasema kocha ya kwamba alikuwa anatamani sana wachezaji wote wawepo, wakiwa wa Kitanzania na wasio wa Kitanzania, wote wawepo kwenye kambi, lakini hizi ni tarehe za FIFA ambazo huwezi kuzipinga wala kuzikataa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wachezaji wake wote wanajua yeye nini anafikiria na nini anataka na nini ambacho anafikiria kwenda kukifanya. Kwa hiyo hiyo kitu haiwezi kumwathiri kwa kiasi kama hicho, lakini alikuwa anatamani zaidi kwamba wachezaji wote wangekuwa wote wako kwa pamoja, ingekuwa bora zaidi.
Juma. Coach, swali moja na Shomari swali moja. Simba imefunga magoli mengi kwenye hatua ya makundi kuliko timu nyingine, hasa hata ambao mnaenda kucheza nao. Kocha anawahakikishia wana Simba kwamba na kesho magoli yataendelea kuingia kama yalivyoingia katika hatua ya makundi, ama wasiwe na uhakika wa 100% kwenye hilo. Lakini kwa upande wa Shomari, ikitokea matokeo ya aina mbili, mathalan mmepoteza mchezo wa kesho, itakuwa inaumiza sana, ama mkishinda itakuwa inafurahisha sana. Nani atakuwa wa kwanza wewe kushare naye hisia zako kutokana na matokeo yatakayokuwa yamepatikana kesho? Shomari.
Naweza kusema kwamba sisi wote tunaweza kusema tunajua matokeo ya mpira jinsi yalivyo, lakini wote tunakuwa na imani na tokeo moja ambalo sisi kama wachezaji tuko nalo na mimi mwenyewe niko nalo moyoni. Kwa hiyo naweza kusema kwamba chochote kitakachotokea inabidi tukubaliane nako, lakini mechi hii iko na pande mbili. Kuna mechi moja itachezwa Tanzania na mechi nyingine itachezwa Misri. Kwa hiyo naweza kusema kwamba chochote kitakachotokea, hisia zangu za kwanza itakuwa ni kwa mashabiki ambao wote waliojitokeza kuweza kutusupport.
صحيح، هذه أمنية،
Ya, ndio.
كاين اللي تتمناه وكاين الواقع تاع كرة القدم.
Ndio, habari.
حنا نتمناو كل يعني كلاسيكيا الوقت اللي تلعب في بلادك، المباراة الأولى في بلادك، تتمنى تربح أكثر عدد من الأهداف، تتمنى تتمنى وتتمنى، لكن الواقع يختلف.
Fresh. Ufuni? Ndio, ila unaweza kunipigia baada ya dakika kama 5, niko kwenye presi.
كرة القدم عندها أحكامها، عندها لازم الصبر، لازم اللعب، لازم نلعبوا، لازم نمشيو للأمام، لازم نعرفوا وقت اللي نمشيو وقت اللي ما نمشيوش، لازم نعرف.
Niko kwenye presi, unaweza kunipigia kama dakika 5 za ziada. Niko kwenye presi mkutano, unaweza kunipigia baada ya dakika 5?
هذا هو اللي لازم يكون كله تكتيك، كله ما كان حتى حاجة فيها حظ، كل لازم لا، إحنا محضرين رواحنا لكل الاحتمالات، والله
Sawa, nitashukuru.
Kocha anasema ya kwamba ni kweli Simba ndio timu ambayo ilifunga magoli mengi, na pia kuhusu swala la kesho, kila timu inapenda inapocheza uwanja wake wa nyumbani mechi yake ya kwanza iweze kupata magoli ya kutosha. Kwa hiyo hicho kitu hakuna asiyopenda, na sisi tunapenda hivyo hivyo. Kwa hiyo inategemea na mpira jinsi utakavyochezwa na tekniki zitakavyokuwa zimeenda kwa upande wetu na kwa upande wao, na jinsi mpira utakavyokuwa unachezwa. Kwa hiyo kwa upande wa magoli, Simba inahitaji kuwa na magoli mengi zaidi kwa mechi ya nyumbani kama kawaida, kwa sababu hii mechi ya nyumbani na ugenini.
Microphone. Kule nyuma kwanza.
Na swali kwa Shomari. Mara zote Simba amecheza robo finali, timu ambayo anacheza nayo imefika finali au kuwa bingwa michuano hiyo. Ni kusema kwamba this time around mmedhamiria kuondoa Al Ahly kwenye mashindano?
Na ndio maana nikasema narudia kusema tena kwamba malengo tuliojiwekea sisi kama wachezaji na klabu kwa ujumla pamoja na viongozi wetu wa Simba ni kuqualify kwenda semifinali, ndio malengo ya ambayo tuliokuwa nayo. Kwa hiyo tunajua timu ambayo tunakutana nao na uzito wa mechi, lakini kwa maandalizi ambayo tumeyafanya tunaenda kufanya vizuri katika mchezo wa kesho na tunaomba support kubwa sana.
Yes, swali kwa Shomari Kapombe. Naitwa Caesar kutoka Mjini FM na Dizzim Online. Mara kadhaa mmekuwa mkicheza na Ahly na matokeo ya jumla wakati mwingine ndiyo ambayo yamekuwa yakiwahukumu. Ninyi kama wachezaji kuelekea katika mechi ya kesho, mna confidence ya namna gani kuwamaliza kabisa Ahly?
Kwanza nimetangulia kusema kwamba ni ukurasa mpya na ni mechi mpya. Kwa hiyo naweza kusema kwamba huu mchezo tunauangalia kwa jicho lingine, lakini kufuatia mbinu na maandalizi ya mwalimu wetu aliotupa sisi, tunaenda kuikamilisha mechi yetu kesho kwa jicho lingine kabisa, na tuna confidence na maandalizi ambayo tuliyofanya na mwalimu aliyotupa kwa ajili ya kuiface kwa mchezo wa kesho.
Two more questions. Okay. Maswali mengi. Okay. Microphone.
Microphone up.
Microphone. Nyuma.
Na naitwa Musa Mkwaju kutoka TV3. Swali langu ni kwa Shomari Kapombe. Kwamba tunazungumza robo finali takriban ya tano. Na matokeo kwenye robo finali zilizopita.